Tuangazie hii muhimu na ni kwamba Julian Wangari Njuguna anatamani sana apunguze unene wa mwili wake ambao unamkosesha amani maishani mwake. Wangari mwenye umri wa miaka 33 kwa sasa ana kilo 177 na anasaidiwa na mtaalamu wa mazoezi Sila Otieno ili kuafikia ndoto yake ya kuona kilo ama uzito wa kilo 90. Tuangalie hii taarifa. Huyu ndiye Julian Wangari, mzawa wa miaka 33 iliyopita katika kaunti ya Murang'a.
Venye nilizaliwa nikiwa mzito. Sasa nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo mpaka ile wakati nilitoka kwa shule. Sasa kutoka kwa shule mambo ikawa imebadilika. Kilo zikawa zinaongezeka sana.
Wangari alibahatika kukutana na mtaalamu wa mazoezi Sila Otieno ambaye alimleta katika kituo hiki cha Hill Park hapa jijini Nairobi anakofanya kazi ya ziada ya kupunguza uzani.
Kuna kijana mu train anaitwa Deno. Deno akikuja hapa alikuwa kilo 181. Sahii Deno ame lose kilo 63. So nikitrain Deno, nikiweka picha zake kwa social media, hivyo ndio vile nilikutana na Wangari. Juu watu walikuwa naona, watu wakamrecommend kwangu.
Wakati alipofika hapa alikuwa na kilo 215 ambapo ameng'ang'ana na kupunguza hadi 177 huku akilenga kuwa na kilo 90.
Mi mazoezi nakujanga kila siku na ninafuatilia venye mi naambiwa na trainers wangu. Wakiniambia nifanye hivi ni mi nafanya hiyo. Alafu niko na nutritionist mwenye ananipangia venye nastahili kukula. Sasa asubuhi venye ameniambia, lunch time na jioni, mi nafuatilia hivyo. Na ndio ninaona mabadiliko.
Ni process juu it is both physical, mental na psychological. So saa ile ana train unamuelewa, akikuwa na emotions unamuelewa, juu si zoezi peke yake. Unamfundisha time management, kukaa na watu, kufurahi, asione ni kama amekuwa neglected na society.
Julian Wangari anapambana na hali mbili ngumu, ya kwanza kupunguza uzani na ya pili kuyamudu maisha ya jijini anakoishi Nairobi Magharibi bila kufanya kibarua chochote.
Maisha imekuwa mangumu juu hapa kulipa nyumba, kitu ya kukula, matumizi yangu ya nyumba, hiyo yote iko juu yangu.
Dada huyu ambaye ni yatima amekuwa akiwategemea Wasamaria wema ili mradi mkono kwenda kinywani na kulipa kodi.
Na wazazi wangu hawayuko. Sasa walifuatana wakiwa wawili last year mwezi wa 10. Sasa maisha ikawa ni yangu kivyangu. Sisi familia yetu ni watoto 9, lakini wawili wameaga. Tumebaki saba na mimi ndiye kitinda mimba.
Aidha, maumbile yake yamekuwa akimpa changamoto kadha wa kadha.
Juu hata kutembea ilikuwa shinda. Kufanya tuvitu hii ya nyumba ilikuwa shinda. Nguo zilikuwa shinda.
Weight loss is a very expensive journey. Juu the moment una lose weight, lazima ununue nguo mpya. Huwezi vaa zile nguo za kila siku. So kila siku uki lose weight, lazima uwe na wardrobe mpya. So it's a very expensive journey.
Awali ya yote, Wangari anatamani siku moja awe na mchumba.
Naweza taka, lakini nikiwa na hii mwili inakuwa shinda. Sasa mimi natakanga kupunguza ili nipate bwana wa rika yangu.
Sila ananiambia kwamba maisha yamekuwa magumu ya Wangari hapa Nairobi, amelazimika kurejea nyumbani kwao